Haya, haya.
So ikiwa leo tena ni siku nyingine tumekutana katika channel yetu hii ya IbeatShivoo. So leo tutajifunza ni namna gani ya kumix chorus. So njia ziko nyingi, lakini kila mtu ana njia zake. So kuna lazima ujue njia nyingi, kwa sababu pia kuna wakati nyimbo zinakuja zinatofautiana tofautiana. Kwa hiyo inabidi wewe unafahamu njia nyingi za kumix ili mwisho wa siku uweze kutoa kitu ambacho kinaeleweka. So tuko na hii hapa. Ilikuwa haina sauti nyingi, sauti chache tu za kawaida, sauti moja, sauti mbili, sijui.
Haya, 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 haya.
So kama jinsi tunavyoisikia,
Haya, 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 haya.
So tuta mute hichi, tukiwekea rangi tukifahamu, tukisogeze huku chini huku.
Haya, haya.
So kama jinsi tunavyosikia, jambo la muhimu ni kwamba ni lazima uzingatie vocal yako iliyo vizuri hata kabla ya kuweka any effect. So na pia zingatia katika kufanya balance ya hizo sauti zako. So hapa binafsi unapenda kubalance katika njia ya mono track. So nita apply plug ya S1 imager, nita unbypass ili iziweke katika mono.
Haya, haya, haya.
So kuna hizo mbili hapo Na hii.
Haya. Haya.
Hizo ni sauti, hiyo ni sauti moja, lakini amezimba mara tatu, lakini ni sauti moja. So kwa nini amezimba hivyo? Ni kwa sababu ili mtu ambaye anaenda kufanya mix ni kwamba, na hapo huwa kuna watu wako wanatofautiana tofautiana katika kufanya kitu hiki. Yaani kila mmoja jinsi aina yake ambavyo anarekodi yeye anapenda kurekodi na jinsi anavyoona yeye kwamba akirekodi hivi ndio inakuwa sawa. Umeona? So nadhani hizi tutazipani. Kwanza tutazibalance, tutazisikiliza. So kwa sababu hizi ni sauti moja alafu ziko mara tatu.
Haya.
So tusikilize hizi mbili kwanza, tutacheni hapo.
Haya. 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 Haya.
So tutazishusha.
Haya. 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 Haya.
Let's say mpaka tuache hapo.
Haya.
So tutaachia hii moja na yenyewe tusikie.
Haya.
So hii pia tutashusha chini kidogo izizidi hizi zingine.
Haya.
So tutakwenda katika hizi zingine.
Haya. Haya.
Tutazishusha na zenyewe pia.
Haya. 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 Haya.
So mpaka hapo nasikia kwamba zimejibalance vizuri.
Haya.
So kinachofuata hapa, tutatoa hii NS1 ambayo tulikuwa tumefanya ziweke letu katika mono. So tutasikiza hivi.
Haya.
So baada ya hapa sasa ni kwamba tutabidi tuzipane. So hizi utaweza kuzipani tuseme labda mpaka mwisho.
Haya. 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 Haya.
Tutaachia hii. So hii moja hatutoipani, tutabidi tuiache ikae center.
Haya. Haya.
Tutaachia na hizi zingine.
Haya.
Tutazipani
Haya. Haya.
mpaka mwisho.
Haya. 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 Haya.
So baada ya hapo, plugin ambayo nimeweka humu ni autotune tu pekee basi. So baada ya hapo tutazi select katika group letu la, tuandike hili hapa kama hivyo. So tutazisend humo katika hilo group, hili hapa. So hii tutaisend katika group la lead. So tuzisikie.
Haya. Haya.
So tutakuja katika group letu hili. Katika mpangilio wa plugin kwamba kila mtu huwa ana aina yake ya mpangilio. Pia mwenyewe huwa natofautiana katika kuzipanga plugin zangu za nikaanza na compressor au nikaanza na EQ. So hapa tutaanza na compressor. Njia hii pia huwa ni nzuri, unaweza kuanza na compressor pia, njia hii huwa ni nzuri. So tutatumia hii V compressor. So compressor hii ukiiweka huwa ina tabia ya kuongeza sauti moja kwa moja automatic tu.
Haya.
Unaweza kusikia.
Haya. Haya. Haya.
Kama hivyo, ni moja kwa moja inaongeza sauti. So na miongoni mwa compressor kama hii ni kuna compressor ya FabFilter. FabFilter pia huwa ina tabia ya kuongeza sauti.
Haya.
Ukizima,
Haya.
ukiwasha,
Haya.
nadhani unasikia. Kwa hiyo plugin nyingine yenye tabia ya kuongeza sauti ukiweka ni kama zile CLA nadhani si CLA 3A. Hii pia una tabia ya kuongeza sauti.
Haya.
Unaweza ukaisikia.
Haya.
Ukizima,
Haya.
umeona. Plugin nyingine yenye tabia kama hii ambayo naikumbuka kwa haraka haraka hapa ni CLA 76 kama hii hapa. Pia ina tabia ya kuongeza sauti.
Haya. Haya.
Kwa hiyo hivyo, kwa hizo ni miongoni mwa compressor ambazo zina tabia ya kuongeza sauti tu, ukiziweka automatic zinaongeza sauti. So hapa tutawasha limiter ili kulimit vocal yetu. Then baadaye hapa kwenye ratio tutaacha hapa pale ratio ya 4. So tutafanya limit hapa ya muziki wetu, vocal zetu.
Haya. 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 Haya.
Tuachie hapa.
Haya. Haya.
So tuta boost kidogo hapa.
Haya. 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 Haya.
So kama hivyo. So plug ya pili kutumia tutatumia tabidi tu EQ vocal yetu, tutatumia hii F6. So tutamute hichi.
Haya. Haya.
So tutasolo tusikilize.
Haya. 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 Haya.
So mpaka hapo kama unavyosikia, kuondoa zile low mad zile.
Haya. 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 Haya.
So tutakata hapa kuna hizi mad.
Haya. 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 Haya.
So tutakata hapa kwenye mid pia, ngoja tusikilize.
Haya. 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 Haya.
So frequency kama hizi mbaya tunahitaji kuzitoa. So tutatoa.
Haya. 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 Haya.
So kama hivyo, frequency zingine mbaya huwa zinapatikana kwenye kilohertz huku kuanzia 6,000, 4,000, kwanza sema kuanzia 2,000 hapa. So tutasikiliza.
Haya.
Tutasolo ili uweze kusikiliza vizuri. So tutatoa hizi mid hapa.
Haya. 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 Haya.
So tutasikiliza tena sauti ambazo frequency zile ambazo zisizohitajika. So tutatoa na hapa.
Haya. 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 Haya.
So sehemu kama hii unasikia kama kunakuwa kama vimiluzi miluzi fulani hivi. So pia hizo ni frequency ambazo hazitakiwi kuwemo. Unajua kuna muda mwingine mic inaweza kutaka rekodi kawa kama sauti na miluzi miluzi fulani hivi inasikika.
Haya. Haya.
So tutatoa.
Haya. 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 Haya.
So tuta boost high kidogo, unaona kama zipo chini sana, tusikilize hapo. Kama hivyo.
Haya.
So tukizima,
Haya. Haya.
tukiwasha
Haya.
kama hivyo.
Haya.
So tunaweza tukaongeza kitu kingine. Huwa napenda kutumia plug ya SSL, iwe ni ya Wave Bundle ama Plugin Alliance. So zote huwa ni nzuri, kwa hiyo ni vile wewe tunavyozitumia ama unavyohitaji kuzitumia. Lakini nadhani wengi hii wanakuwa hawana, so tutatumia ya Wave tu ya kawaida ile. Zinakuwa hazina tofauti sana, zinakuwa mara nyingi zinafanana. Umeona? So tutatumia hii.
Haya. Haya.
So tuta compress.
Haya. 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 Haya.
Tukiizima.
Haya.
Tukiiwasha.
Haya.
Nadhani umeona kama tumefanya compression hapo. So jambo lingine tutaongeza, tuta cut low kidogo hapa.
Haya. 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 Haya.
So kama hivyo tuachane na muziki wetu hapa.
Haya. Haya. Haya.
So tunataka vocal yetu iwe wide kabisa, ni iwe imechanua, iwe na width nzuri. So tutatumia doubler. Doubler ambayo napenda kutumia mara nyingi ni hii doubler 4, lakini unaweza kutumia doubler yote ile ambayo wewe unaweza kuitumia, lakini mara nyingi hizi matumizi yake hayaachani. So hii automatic kwamba kuna preset ambayo mimi nishaga set hapa, nishaga set hivi, umeona. Kwa hiyo tukisikiliza hapa,
Haya. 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 Haya.
So doubler huwa inaongeza ule uhalisia, alafu vocal ina itengenezea ule, inautengenezea ule kama uchoili fulani hivi, umeona.
Haya. Haya.
So umeona umeongeza doubler kwamba sauti pia imeongezeka. Kwa hiyo nadhani tutai balance kwa compressor, kwa sababu sauti imeongezeka kama inataka kuparaza fulani hivi tukisikia.
Haya.
Unaona?
Haya. Haya.
Tuweka doubler.
Haya.
So tutaweka reverb hapa. So katika reverb, miongoni mwa katika reverb napenda kutumia preset fulani hapo. Utakuja hapa kuna sehemu preset hizi hapa, huwa napenda kuchagua hii Lega Bright Chamber Vocal. Mara nyingi napenda kutumia hii, so huwa naipenda. So hapa tutacalculate, tutachukua shilingi 60,000 kama hivyo, tutagawanya kwa tempo ya mziki. Tempo yetu ya mziki hapa ni 83, so tutagawa kwa 83, 83. So tutapata namba hii ni kubwa sana, so tutagawanya kwa 8. Tukapata hii namba hii sio mbaya kwenye reverb, so tutaweka hapa. So baada ya hapo tutakuja kuseti decay, tutagawanya kwa 16, so tutagawanya kwa 2, so tunapata size hii hapa. Hii ni size nzuri sana ambayo binafsi huwa natumia, lakini inategemea, kuna wakati natumia decay namba ndogo zaidi ama namba kubwa. Kwa hiyo inategemeana na vile ambavyo wewe unahitaji vocal yako uisikie iki sound. So katika mixer hapa, kwa sababu ni chorus kidogo huwa inafuatana na verse, so tutaweka 20 mix hapa.
Haya. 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 Haya.
So kwenye size hapa tutaweka 100.
Haya. Haya.
So nadhani tuadi compressor kutokana na jinsi vile vocal tunavyosikia sound. So nadhani iko juu sana, yani inahitaji kama kufanyia compression tena.
Haya. Haya. Haya.
So katika threshold utachagua mpaka ile sehemu ambako unaona vocal yako ina peak katika wimbi dogo, sio utaenda kuiweka pale. Hii sasa inakuwa ni tofauti kidogo, ni kwamba ni vile wewe ambavyo utaona kwamba unataka vocal yako ifanyie compression katika kiwango gani.
Haya. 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 Haya.
Nadhani mpaka hapo. So hapo threshold huwezi ukasikia ifanye kazi gani kwa sababu mpaka iruhusiwe ratio. Ratio ndio utasikia kwamba inaanza kufanya kazi. So tutaweka ratio, tusikilize ratio ya ngapi hapa.
Haya. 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 Haya.
So tutaweka fast attack ili vocal yetu inapokuwa tena ingia inaanza kufanyiwa kazi hapo hapo.
Haya. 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 Haya.
So tutaadd delay. Mara nyingi wanapenda kutumia delay hii. So bahati mbaya ni kwamba mara nyingi nakuta nimesha seti vile ambavyo nataka nisikie kisound. So tutatoa preset, tutasikiliza hapa.
Haya. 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 Haya.
So kwenye feedback mara nyingi wanapenda kuweka 20.
Haya.
So delay hii huwa ina sehemu ya kuweka reverb. So mara nyingi huwa naweka reverb mpaka 100. So size hapa naniliwa kwenye kuongeza ule ukubwa wa reverb kidogo huwa naongeza hata mpaka 60 hivi. So huwa naiongezea double. So tuongeza face. Kama hivyo. So tuibalance kidogo vocal yetu. Tutaweka mono hapa. Nasikia iko juu sana. So tutapunguza huko. Tuachie vitu vya muziki mzuri.
So nasikia kama kuna kama kilolo fulani hivi. So tutatumia na kata hiyo low, mara nyingi napenda kutumia plug ya AF6. So hapa tutasikiliza.
Haya, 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 haya.
So kwenye range hapo tutatoa. So tuta mute hizi. So tutatoa low bass. So vitu hivyo ukifanyia mazoezi itakuwa ni rahisi kuvifahamu vinafanyaje kazi. Kwa hiyo kama mtu anahitaji tuje tuizungumzie hii C6 tu, jinsi ya kuitumia na vipi inafanya kazi. So naweza nikaandaa somo hilo jinsi ya kutumia tu hii C6 multiband compressor ama multiband compressor yoyote ile ambayo zinapatikana katika band tofauti tofauti. Kuna multiband compressor ambayo inapatikana katika Ozone, umeona.
Haya, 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 haya.
So tukacheza na DS hizo, umeona inakuwa smooth.
Haya, haya.
Tukizima hapa,
Haya,
tukiwasha,
haya,
imekuwa smooth. Kwa hiyo unaweza ukacheza, unaweza ukacheza nayo hii kama ukaitumia kama de-esser. Yani unaweza ukatumia vyote vile ambavyo wewe utahitaji kutumia wakati huo, unataka kuitumia katika matumizi gani.
Haya, haya.
Mfano mimi hapo nilisikia kwamba hizo nanili high zimezidi sana, so nikazikata. Kwa hiyo ukasikia kama tuki bypass hapa, tuki bypass utasikia, sikiliza.
Haya, haya.
Tukienda bypass, sikiliza.
Haya.
Nadhani umesikia.
Haya.
Tukiachana muziki wetu.
Haya, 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 haya.
So nadhani mpaka hapo utakuwa umefahamu vipi unaweza ukamix chorus yako. So nadhani katika somo hili tutakuwa tumeishia hapa. So usisahau kushare, kutoa comment zako, kualika na wenzio waweze kujiunga.
katika channel yetu hii, na waendelee kujifunza na kupata vitu vingi pengine ambavyo vitawasaidia katika muziki wao. So nitoe shukrani sana kwa kuendelea kuwa nami pamoja mwanzo mpaka hivi tumemaliza.